Kucheza mechi yetu na Ethiopia, tumerudi nyumbani vizuri. Tumepata muda wa kurecover. Leo tutaendelea na session training yetu ya mwisho. Jambo linatupa nguvu kwamba wachezaji wote katika afya njema, physical, mentality wako vizuri. Kama ambavyo umesema ni mechi yetu ya mwisho ambayo inataka maamuzi, sio? Maana nafikiri tunalijua hilo na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata result. Mimi nafikiri tuko vizuri kwa kipindi hichi kuliko wakati wowote ule, sio? Naamini kwamba wachezaji wanalijua hilo, kwa technical bench tunalijua hilo, so bado sijawa na pressure yoyote na naamini kwamba tutapata matokeo mazuri kesho. Maana yake kwamba hatujawahi kuingia AFCON kirahisi rahisi, sio? So for experience all the time tumeingia, tunapata mechi ya mwisho ndio inaamua, inafanya maamuzi, na imerudia tena mara hii. Tumejaribu kupush mwanzo kuhakikisha kwamba tunapata qualify mapema, haikuwezekana. Nafikiri nafasi yetu ya mwisho iliyobakia. So for experience all the time tuna qualify kwenye mechi ya mwisho, na this time inshallah tuta qualify kwenye mechi ya mwisho. Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana, na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo.
Jambo la kwanza nadhani tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama salimini na kukutana mahali hapa, lakini pili, kabla ya yote ningependa kutoa pole kwa janga kubwa ambalo limetukuta kama taifa kwa kuweza kuwapoteza wapendwa wetu kwenye ajali ya kubomoka kwa jengo. Kwa hiyo nadhani kama Watanzania tuko kwenye majonzi makubwa ambayo yametukuta, lakini yote na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndiye ametoa na yeye ndiye anayetoa. Asante. Kiujumla kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuona tuko kwenye namna bora zaidi ya kuweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani, na kama mlivyo mashahidi Watanzania kwa sasa, kila Mtanzania ana matumaini na timu ya taifa. Kila Mtanzania anaamini kwa namna bora ambayo tunayo timu yetu kwa sasa, tuko kwenye namna nzuri na bora ya kuweza kuqualify na kwenda kwenye mashindano haya ya AFCON. Tumekuwa kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasuasua kwa ajili ya kuqualify, lakini kwa hivi karibuni tumeona mapinduzi ya mapinduzi makubwa katika timu za taifa. Vile zile timu ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo sasa hizi zimekuwa kubwa na zimekuwa na consistency za kuweza kuqualify na kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo vivyo hivyo Tanzania tumeendelea kuwa na matumaini na Taifa Stars, na kwetu kama wachezaji tunalijua hilo na tumejiandaa vyema kwa ajili ya vita. Maana sote tunaamini na tumejiandaa kwa ajili ya vita, na kesho haitokuwa tu mchezo wa mpira wa miguu, lakini itakuwa ni vita dhidi ya wapinzani ambao watakuja nyumbani, na kubwa kuhakikisha Tanzania inashinda vita hii, na kwa pamoja tuna qualify na tuna kupitia mchezo huu tunasahau yale magumu ambayo yametukuta saizi na simanzi na majonzi tuliyokuwa nayo, lakini kupitia mchezo huu basi matokeo yawe faraja kwa ajili ya kutufariji mioyo yetu kwa kuwapoteza kwa namna moja au nyingine wapendwa wetu. Yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo miwili ambayo ilikuwa ni Ethiopia na Guinea, na nadhani msisitizo mkubwa ilikuwa kila mmoja afahamu umuhimu wa michezo hii miwili, na lengo mama ni kuhakikisha tuna qualify, na ili tu qualify ni lazima tupigane kwa jasho na damu na kwa umoja wetu, kwamba benchi la ufundi, wachezaji, lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu hii ni vita ambayo tuko nayo nyumbani, hii ni mechi ambayo tuko nayo nyumbani na iko mikononi mwetu. Kwa hiyo kama itatokea tukapata matokeo tofauti na kushinda, basi ni jukumu letu kujilaumu sisi wenyewe, kwa sababu ni nafasi ambayo tulikuwa nayo na tulikuwa na kila sababu ya kuweza kushinda. Kwa hiyo benchi la ufundi mara zote linasisitiza kwa namna gani kila mchezaji aone umuhimu wa kuweza kushinda.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, ametoa ofa kwa kila Mtanzania kuingia uwanjani pasipokuwa na kiingilio, lakini pia vile vile mashabiki 20,000 wa kwanza watapata zawadi maalum hiyo kesho. Kwa hiyo tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa mapema ili kuweza kutoa hamasa kwa kikosi chetu ambacho kinasaka hizo alama tatu muhimu. Mageti yatafunguliwa mapema kabisa kwa maana ya kuwezesha watu waweze kuingia mapema kwa ajili ya kutoa hamasa kwa kikosi chetu, na kutakuwa na utaratibu mzuri wa namna ya kuingia uwanjani kwa kila mmoja ambaye atafika, ili sote kwa pamoja kama Watanzania basi tuweze kutoa hamasa kwa kikosi chetu ambacho tunafahamu kwamba kinasaka alama tatu muhimu za kutuwezesha kufuzu ya AFCON ya 2025. Kwetu kesho hakuna option, ni lazima kushinda. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa ni lazima tushinde dhidi ya Guinea. Kwa hiyo nimuombe kila Mtanzania, nimuombe kila shabiki wa mpira wa miguu, kesho tukutane kwa Mkapa, tuna jambo la nchi. Kesho tunasema kwamba ni siku ya kitaifa kwa sababu kila Mtanzania anautazama mchezo wapo kesho akiwa na kiu ya kuhakikisha kwamba tunafuzu kucheza hiyo AFCON ya 2025. Asanteni.